Dakika mbili tu mheshimiwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa tusidanganyane Waislamu kwamba eti tunataka andiko liseme kwamba Muhammad si mtume, iwe kwenye Biblia, kwenye Qur'an. Tusidanganyane kwa sababu gani? Hivi mlevi anaandikwa huyu ni mlevi, jambazi anaandikwa huyu ni jambazi, mazingira yake, vitendo vyake, unajua kabisa huyu ni mlevi, huyu ni jambazi. Hasa Muhammad tunaona vigezo vya kwenye Biblia vilivyotajwa na Mungu hakipo hata kimoja. Na aya zote mnazotoa, Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amemdhihirisha. Msimuliaji ya mambo ni nani? Mbona kuna mtu tu anasimulia? Nisomee Wakeze Mtume.
Inasema najihofia nafsi yangu, najihofia nafsi yangu kuchezewa na mashetani
Najihofia. Kule pangoni Muhammad anasema kwa kinywa chake mwenyewe, najihofia nafsi yangu kuchezewa na mashetani, kwa kinywa chake, na imeniharibu akili.
na kuniharibu akili yangu na kunizuga.
Sasa wanakuja watu Manzese hapa wanakuambia huyo alikuwa ni Jibrili. Yeye akasema ni mashetani. Soma hii riwaya hii.
Riwaya kitabu cha tafsiri ya Mayunga ukurasa wa 703 inasema hivi: Riwaya ya Buraira inaweka zaidi mazingira kukubalisha kuwa Mtume
Soma. Kwamba ndio
Muhammadi alikuwa na shetani tangu alipozaliwa.
tangu alipozaliwa. Swali langu lisikilize kwa makini. Kumbe huyu jamaa alizaliwa akiwa na automatically na shetani wake ndani ya moyo. Na vitabu vya Kiislamu vinasema Jibril alijaribu kumfanyia operation mara kibao. Sijui kuna hospitali gani ya kufanyia operation shetani, kumuondoa shetani, aligoma. Juzi tukatoa kitabu alimsilimisha akawa Muislamu. Sasa swali nauliza, kwa sababu amesema najihofia nafsi yangu kuchezewa na mashetani kule pangoni, na riwaya inasema Muhammad alikuwa na shetani wake tangu alipozaliwa. Swali, tunakubaliana kwamba hapa Muhammad alitotoa?
Najihofia nafsi yangu kuchezewa na mashetani.
Ndio. Subiri, subiri niulize swali. Riwaya pamoja na kitabu cha Wakeze kimedhihirisha kwamba Muhammad alikuwa na shetani wake tangu alipozaliwa. Tunakubaliana viwanja hivi, nyinyi Waislamu hamkuja kuchukua kitabu. Mpe tu. Tunakubaliana kwamba Muhammad aliyemtokea pangoni ni shetani na wala sio Mungu, kwa sababu kasema kwa kinywa chake. Na ukija kujibu kukataa, ukisoma kitabu cha Wakeze Mtume, kwa sababu yeye amesema kule pangoni imechezewa na shetani. Yaani hao jamaa wanafundishana hapo. Yaani kule kachezewa na shetani, na riwaya inasema alikuwa na shetani wake tangu alipozaliwa. Mwenyekiti, ndio swali langu.
Naam, mwalimu wangu ametoa ushahidi kwamba Muhammad pangoni alichezewa na alitokewa na shetani, na alipotoka akasema ana hofu kachezewa na shetani, na riwaya inasema mtume alizaliwa na shetani. Sasa ameuliza swali, ninyi mnasema Jibril ndo aliyemtokea pangoni, ushahidi hapa unasema shetani. Kati ya nyie mnaosema Jibril na mashehe wanaosema shetani, sisi wa Kristo tumfate yupi? Yaani hoja ndogo tu, mashehe wenu wametuandikia ni shetani, ninyi mnasema Jibril. Sisi wa Kristo leo tuwafate nyie au hao mashehe? Kwako mwenyekiti.
Aya, dakika 4 tu zikizidi na kutoka.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Swali la muulizaji ameanza kwa maneno ya kuuliza maswali. Anasema ukitaka aya ndani ya Qur'ani au kitabu chochote kiseme Muhammad si mtume, hiyo huwezi kupata. Ameanzia hapo, hiyo huwezi kupata, maana yake hoja imeisha. Sababu hoja ya leo, Muhammad ni mtume au sio mtume? Yeye kaja kusema aya inayosema Muhammad sio mtume, hiyo huwezi. Sasa mjadala upo hapo, umeshakwisha. Sasa baada ya kumaliza mjadala, akaweka hoja kwamba je, mlevi anaweza kuandikwa kwenye kitabu yeye ni mlevi? Ndiyo, anaweza. Mwanzo 9:20. Sikiliza mlevi huyo, wewe hujui kama anaweza? Shida yako wewe usomi, unainuka tu unakuja, mlevi anaweza kuandikwa, anaandikwa. Sikiliza mlevi huyo,
Mwanzo 9:20 nasema,
anauliza mlevi kuandikwa. Mwanzo 9:20, huyo hapo mlevi.
na Nuhu akaishi baada ya ile gharka miaka 350.
Na Nuhu, Endelea.
Siku zote za Nuhu zilikuwa miaka 950, akafa.
Endelea. Endelea. Endelea.
Hivi ndivyo vizazi vya Nuhu, vya wana wa Nuhu: Shema na Hamu na Yafethi na
Endelea. Hebu rudi juu kidogo. Rudi juu.
asante.
Au ruka ruka chini hapo. Kuna sehemu napatafuta.
9:20.
Nenda 20. Nuhu, uliruka kidogo.
Nuhu akaanza kuwa mkulima.
Sikiliza, uliacha hiyo.
Naam.
Nuhu akaanza kuwa mkulima,
Akapanda mizabibu, akanywa divai, akalewa,
Akapanda mizabibu, akanywa divai. Si huyo mlevi huyo kaandikwa. Endelea. Alipolewa ikawaje?
akawa uchi katika hema yake.
Akakaa uchi, Katika hema yake.
Hamu baba yake, baba wa Kanaani.
Hamu panatosha tuokoe muda.
Asante.
Lakini hoja nataka nimuoneze tu, walevi huwa wanaandikwa, huyo hapo kaandikwa. Kwa hiyo siku nyingine usije kuuliza, je, mlevi anaweza kuandikwa kwenye kitabu? Anaweza. Kwa hiyo baada ya kuona mlevi ameandikwa, sasa twende kwenye hoja yake dhaifu. Amesoma kwenye kitabu Muhammad baada ya kutoka katika pango anasema najihofia kuchezewa na shetani. Hata lugha ya Kiswahili ya mjuu. Hivi nikisema mimi nakwenda Tandale, lakini najihofia kukabwa na majambazi yao na vibaka, ndio nimekabwa. Ukisema najihofia kufanyiwa kitu fulani, manake hujafanyiwa. Najihofia nafsi yangu kuchezewa na shetani, hiyo ni hofu. Hofu maana yake wasiwasi, hajasema nimechezewa. Hiyo naelewa maana ya kujihofia. Hayo ni mashaka, lakini tatu akasema riwaya. Sasa shida yenu ni moja, mnaposoma hizo riwaya basi mwe mnazisoma kwa ukamilifu wake. Mbona mnazisoma hizo riwaya alafu mnachukua mnachokitaka? Soma hiyo riwaya sasa.
Inasema pointi yake alishika ni hapa tu ya kuwa mtume kuwa ana shetani.
Akaishia hapo hapo.
Akaishia hapo.
Sasa endelea mbele, malizia.
Tunamaliza huko. Hakika yeye shetani
Hakika yeye shetani
hana nguvu juu ya wale walioamini
hana nguvu juu ya wale walioamini
na waliomtegemea Mola wao.
na waliomtegemea Mola wao.
Kama shetani hana nguvu juu ya kuwaingia walioamini,
Kama shetani juu ya kuwaingia walioamini, seuze mtume wa Mwenyezi Mungu.
seuze mitume wa Mwenyezi Mungu. Basi hayo yaliyo kinyume na aya hizi
Basi hayo yaliyo kinyume na aya hizi
ni katika riwaya za kupotosha ukweli.
simama. Kwa hiyo riwaya shekhe alikuwa anaelezea zile riwaya za uongo, hizo ni katika riwaya za kupotosha ukweli. Endelea, acha malizie, endelea.
Tunamaliza, ambao unalenga kuchafua sifa za utukufu wa Mtume Muhammad.
Ambao unalenga kuchafua sifa za utukufu takbir. Kwa hiyo riwaya mkiwa mnasoma mwe mnamaliza. Kwa shekhe aliiweka riwaya hiyo akipinga uongo uliotengenezwa. Nafikiri ameelewa sasa, macho yanamtoka kumaliza yote.
Naam.
Wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, unaona bwana? Kwa hiyo Bakonzi amekuja kuweka mambo safi.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naomba kwenye mada tuache jazba. Ukikuta mada isikilize kwanza inasemaje, alafu simsemee mtu kitu ambacho hajaongea. Mimi nimeuliza hivi, sijasema mlevi huwa yani anaandikwa kwenye kitabu. Nimesema hivi, mlevi aliyelewa kaandikwa mgongoni kalewa? Halewa, haandikwi. Mimi ndiyo nimesema jana.
Haya, sasa walevi wako wengi, na nitatoa aya kwenye Qur'ani. Hata huko mnakoenda kuna ulevi peponi. Kwa hiyo naomba mwalimu wangu atulie. Zamu yangu ikifika ya kujibu hoja, tutazama huko mnakotaka nyie wa pembeni. Tulieni, waacheni walimu kwa walimu. Sababu huko peponi kuna walevi pia. Ulevi umeandaliwa huko. Kwa hiyo mtulie basi, mwalimu wangu atambae, atajibiwa na Ibrahimu yule, walimu kwa walimu, wenye vitu kwa wenye vitu. Nyie pembeni tulieni kidogo. Shedrack, tuendelee. Vyombo vinatusumbua na nyie pembeni pia tulieni basi. Haya, Shedrack, dakika 3, dakika 2.
Ujumbe umefika. Tumesema hivi, jambazi dalili zake na vitendo vyake vinaonyesha huyu jambazi. Unaona, haandikwi mgongoni kwamba mimi ni jambazi. Tatizo lenu jana mwalimu wangu alisema Myahudi, mnakuja na ushabiki, ndio shida hapa. Mwalimu akaja hapa na jaziba sana, tena ananisemea maneno ambayo sikusema. Eti akasema riwaya, riwaya, naye kasoma riwaya hiyo hiyo. Eti riwaya inasema shetani hana nguvu. Kama hana nguvu, kamuingiaje? Na kwa nini Jibrili aache kazi zingine aanze kuja kufanya operation ya kumuondoa shetani? Na aligoma. Jana kitabu hiki hapa kinatoka msikitini kinasema Muhammad aliposhindikana kutolewa shetani alimsilimisha akawa Muislamu. Mpaka leo mnaswali msikitini. Mbogo akasema anaswali msikiti hii. Tukasema basi kule Maka mnamlaania nini? Mnampigia mawe ya nini? Na yeye ni Muislamu kaenda kuiji. Sasa tuache jaziba na nani na ushabiki katika masomo. Riwaya hii hapa imesema hivi, Mtume Muhammad alikuwa na shetani wake tangu alipozaliwa. Kama shetani hana nguvu kwa watu walioamini, ameingiaje? Yaani jambazi ameingia kwenye nyumba, alafu nasema mwenye nyumba ana nguvu, jambazi haingii. Wakati kaingia ndani na kaiba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Msiba. Swali liko pale pale mwenyekiti. Vitabu vya mashehe vinasema shetani mnaye msikitini tena kasilimishwa. Vitabu vya mashehe vinasema Muhammad alikuwa na shetani wake pale mpaka tangu alipozaliwa. Riwaya inasema kwamba Muhammad anasema hapo
Abu Laila naweka zaidi mazingira kubadilisha kuwa Mtume Muhammad alikuwa na shetani tangu alipozaliwa.
ndio. Ndio. Tangu jamani, ni kitabu hiki cha wakeze Mtume Muhammad ashakabwa roba, ashachezewa akili, homa imempanda, anasema najihofia. Sasa wewe ili uonekane najihofia kuibiwa na shetani kwamba naona vibaka, wewe huo umeshakabwa na vibaka. Tuamini yupi? Vitabu vya mashehe ambao mnaviuza msikitini au tuamini nyinyi mnaosema yule ni Jibrili? Swali liko pale pale halijajibiwa.
Muda umekwisha.
Ndio hivyo, na wewe unalamba bado uje upeleke somo hapo.
Haya, unajua raha ya mjadala ni kusikilizana. Hata ukisoma Sahihi Bukhari na hadithi zingine, Mtume aliwahi kumwambia Aisha, watu wote wanazaliwa na shetani isipokuwa Isa na mama yake. Bi Aisha akamuuliza Mtume, hata wewe umezaliwa na shetani? Mtume akasema ndiyo. Hiyo hadithi mbona ipo? Sasa kosa ila anasema shetani wake yeye kamli anamwamrisha kutenda mema. Kwa bora mngetuambia hivyo, shetani wa Mtume alikuwa mwema. Kwa hoja ya msingi hapa ni hivi, mashehe tumesoma hadithi wanathibitisha pangoni Mtume anatamka anahofia kuchezewa na shetani. Nyinyi mnasema hakuwa shetani bali ni malaika Jibril. Sisi hatuna ugomvi na nyie wala na mashehe. Shida yetu nani tumfuate? Nyinyi mnaosema Jibril au mashehe wanaosema hakuwa Jibril bali ni shehe twani? Na nataofa tena, ikipatikana aya, kanzu ni vazi la dini ya Kiislamu. Navua hii kanzu naenda uchi nyumbani leo.
Rahmatullahi wa barakatuh. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Swali ambalo limeulizwa, kama una maarifa ya uelewa, swali halipo. Kwa nini nasema halipo? Swali ambalo limeulizwa, wameuliza hivi: kati ya nyinyi na mashehe tumfuate nani? Sikiliza swali, kati ya nyinyi na mashehe tumfuate nani? Sasa nyinyi Wakristo mnauliza kati ya sisi na mashehe mumfuate nani? Kwani mmesilimu? Ili mumfuate shehe kwanza mnasilimu. Mkishasilimu ndio mnamfuata nani? Mngeuliza hata tumwamini nani angalau. Lakini mkisema tumfuate nani, maana yake lazima msilimu. Sasa nyewe bado Wakristo mtamfuata shehe. Yaani kuna vitu vingine vinaulizwa hata hawajui wanauliza nini. Kwanza ili muweze kumfuata shehe, kwanza toeni shahada. Haya, anza mwenyekiti, ashhadu. Wewe umekaa kimya, umetulia tu. Kwa hiyo roho sakakubali kusilimu.
Ashhadu
Twende taratibu. Sema ashhadu
Sema shahadu.
Sio sema, neno sema toa. Kwa hiyo ukiuliza swali kwanza ujue unauliza nini. Huwezi kumfuata shekhe kabla hujafanya nini. Ina maana mimi Muislamu siwezi kumfuata mchungaji mpaka niwe Mkristo. Sasa ukiniuliza tumfuate nani aliyekuwa mjasirimu, maana yake swali lako linakuwa limekufa. Hoja ingekuwa tumwamini nani, lakini ili pia useme tumwamini nani, kuna hoja ya msingi lazima ujenge. Kwa nini? Hakuna kitabu chochote kilichosomwa hapa kinachosema shekhe anasema kwamba Muhammadi alifanya nini? Kasema alichezewa na shetani. Hakuna hicho kitabu. Hakuna kitabu chochote, narudia tena, kinachosema Muhammad alichezewa na shetani. Hakuna. Sasa ukisema tumfuate nani, tumwamini nani? Sasa kwani kuna shehe kasema Muhammad alichezewa na shetani? Kwa hiyo haya maneno Muhammad alichezewa na shetani mmeyatengeneza kwenye midomo yenu, kwenye kitabu haipo. Sasa labda ungeuliza hivi, kitabu hichi kinasema Muhammad alisema najihofia. Yaani mimi nataka ukitaka kuuliza swali, soma kitu kama kilivyo, alafu ujenge swali kama lilivyo. Ungesema hivi, kitabu kinasema, ungesema Muhammad anasema najihofia kuchezewa na shetani, hapo ungekuwa na swali. Je, hichi kitabu kinavyosema kwamba Muhammad alisema najihofia, je, ni kweli Muhammad alisema najihofia? Alafu pili, kujihofia hakumfanyi Muhammad asiwe nani? Mtumwa. Ila aliyechezewa ni huyu. Labda nikuonesha anayeweza kuchezewa na shetani ni huyu hapa baba. Twende kwenye Biblia.
Nipo Yohana.
Yohana, Mathayo sura ya 4 mstari wa 8. Soma hiyo. Huyu ndio tunaweza tukasema hivyo.
4:8.
Kama ni kuchezewa basi mkisema huyu. Mbona muone aibu nyie vijana? Jengeni basi hoja za maana. Soma Mathayo 4:8.
4:8 Mathayo inasema.
Inasemaje? Changamka. Hii inatoa tu mfano. Sawa? Changamka baba, twende na muda.
Haya baba, ngoja nikutafutie taratibu nisome.
Twende na muda baba.
4:5 Mathayo 4:8.
4:8. Nipe 40.
Upepo baba, upepo baba.
Soma hiyo.
Inasema
Inasemaje? Sijakuelewa.
basi
Soma haya, ikitolewa lazima isomwe.
basi
Kwani mimi ndo nimeiandika?
Time.
Tulia hapo, soma haya. Itaisha nini? Soma haya.
4 Mathayo.
Mathayo 4:8, soma.
Mathayo 4:8 kwenye kuandika inasema, kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno,
Sasa hapa Biblia inatuambia Ibilisi akamchukua Yesu mpaka kwenye mlima mrefu mno. Yaani huyu shetani kampeleka Yesu mpaka mlimani, ikawaje?
akamwonyesha miliki zote za ulimwengu
Akamwambia Yesu, angalia kila kitu hapa chini,
na fahari yako.
na fahari yake.
Akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia.
Akamwambia simama kidogo. Hapa ndio tunaona Ibilisi ndio anayemchukua, na ukianzia juu amemchukua hapo, kampeleka mlimani, akampeleka sijui Yerusalemu, anamshika Ibilisi. Sasa hatujui alimbeba mgongoni, alimchukua, alimfanya nini, alimchukua kwa staili gani? Kwa hiyo hoja ya kuchezewa tungeweka hapa, lakini katika aya hakuna aya yoyote inayosema Muhammad amechezewa na shetani. Hakuna aya yoyote inayosema shekhe yoyote anayesema Muhammad amechezewa na shetani. Kwa hiyo maelezo ya kwenye vinywa vyenu sisi hayatuhusu, lakini hoja ya msingi, aya nyingi zimetoka, Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na nyinyi mmesema wazi kwamba hakuna aya hata moja inayosema Muhammad sio mtume. Nikakwambieni kwa mujibu wa maelezo yenu kwamba hakuna aya inayosema Muhammad sio mtume, maana yake mjadala umefanya nini? Umekwisha. Kwa hiyo kilichobaki ni roho mbaya na chuki dhidi ya Muhammad basi.